Welle. Steve, over to you.
Bila shaka umeweka sahihi kwamba hawa ni washirika wetu kabisa, Deutsche Welle kutoka Bonn, Ujerumani. Na Josephat Safari, Charo anaungana na sisi kutoka upande wa pili wa studio. Naona studio imeng'aa kweli kweli. Charo, mandhari yanapendeza. Mandhari naona ni ya Allianz Arena nafikiri. Lakini Bayern Munich bila shaka wanaendeleza msururu mzuri wa matokeo. Waliwapiga Borussia Dortmund, wapinzani wao ambao tunaweza sema ni wa karibu, wamewapiga Leverkusen, wapinzani ambao bado tunaweza sema wa karibu. Nafikiri inasalia Leipzig, Stuttgart ambao wako wanawafuata unyo unyo, labda ndio watawasimamisha ama watapita nao.
Asante sana, asante sana Shitera. Kwa hapa ambapo tumefikia, jina la Bayern Munich likitajwa, mashabiki wanakuwa wa timu nyingine wanashtuka kidogo, kwa sababu timu sasa hivi jinsi ilivyo, kikosi chake kiko imara kweli kweli, wanafunga mtu mpaka sasa hivi mechi 9 wameshinda zote na hawaonyeshi dalili zozote za hivi karibuni kwamba wanataka kupoteza mechi yoyote. Mwanya wa alama 5 sasa hivi kileleni, na timu ambayo inafuata katika nafasi ya pili ambayo ni RB Leipzig. Timu hizi mbili zote zikipata ushindi katika mechi zao za wikendi, na hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Bayern Munich watakamilisha awamu hii ya kwanza ya mzunguko huu wa Bundesliga tutakapokwenda sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, likizo hiyo fupi ya kama wiki mbili, watakuwa ni washindi wa awamu hii ya kwanza, na huenda wakatanua mwanya zaidi tunaposonga mbele kutoka alama 5 na pengine wanaweza wakafikisha mpaka alama 10, kwa sababu uwezo unaonekana kabisa, na ukilinganisha Bayern na timu zile nyingine, bado zile timu nyingine zinaonekana zipo katika vipindi vya mpito kujaribu kutengeneza wachezaji wao waweze kucheza kwa maingiliano mazuri na mtiririko mzuri uwanjani. Shitera.
Labda tunaweza sema kwamba Bayern Munich ilimpata kocha ambaye hakuwa bora Uingereza, ikamchukua kwenye Bundesliga. Hii inaashiria kwamba viwango vya Bundesliga na vya Uingereza labda viko chini, manake pia hata wachezaji ambao wanaisaidia Bayern Munich wametokea Uingereza.
Alipokuja Vincent Kompany, wasiwasi ulikuwepo miongoni mwa mashabiki wa Bayern Munich, wakawa wanajiuliza, na hata uongozi wenyewe wa Bayern ni kama ulikuwa unatia na kutoa kuhusu yeye kuja hapa. Kuna majina mengine makubwa yalikuwa yametajwa, na binafsi pia nilikuwa na wasiwasi kama kweli Kompany ataweza kuja kusimamia dude kubwa, jitimu kubwa kama Bayern Munich na kuweza kupata matokeo, kwa sababu alikuwa hana uzoefu. Timu ambayo alikuwa ameisimamia ilikuwa ni ndogo mno, lakini amekuja akaipata ile timu katika hali ya misukosuko, na niseme mafanikio yake makubwa ni ile falsafa anayoitumia kuzungumza na wachezaji na wengi wao wakiwa ni vijana ma Gen Z, na yeye naye ameingia katika mfumo ule wa ma Gen Z. Kwa hiyo wamempenda sana Kompany, na anachowaambia ndicho anachokifanya. Halafu ameleta mfumo ambao anautumia kuwachezesha na kuwapumzisha, kwa hiyo anawazungusha, hakuna ambaye anasikia vibaya kwamba mimi nawekwa kando, na hii imeleta morali mkubwa sana katika kikosi, na sasa hivi unaona tumefikia hapa na matokeo ni mazuri katika Bundesliga na pia vile vile katika mashindano ya kombe la Ulaya, Ulaya Champions League. Na hii inaonyesha dalili nzuri kwamba Kompany pamoja kwamba alikuja katika hali hana uzoefu, lakini amejiimarisha, amejenga kikosi na amejinasibu kama kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kujitengezea jina kubwa sana katika Bundesliga. Pamoja na kwamba kuna wachezaji wamekuja kutoka Uingereza na wengine wametoka Ufaransa kuja kuchezea klabu hii, lakini zaidi nafikiri ni falsafa ambayo anaitumia yeye ambayo imemsaidia sana. Ni mtu ambaye amejenga mahusiano mazuri, anawasikiliza wachezaji wake na anasikiliza ushauri, na hii imemuimarisha sana Kompany. Shitera.
Nafikiri falsafa ya majenzi bila shaka inatamba. Ukiangalia Alonso ambaye alitokea Bayer Leverkusen akashinda Bundesliga bila kupoteza mechi hata moja, anatamba kule Uhispania. Labda alipotoka ama alikotoka Bayer Leverkusen, tunaweza sema ndio maporomoko yalianza, ama timu hii itasimama tena?
Ilivyoanza Bayer Leverkusen ilianza vibaya sana, lakini uamuzi haraka haraka kumuondoa Ten Hag na kuleta kocha mwingine ulikuwa uamuzi sahihi kwa wakati mwafaka kabisa, na tumeiona Bayer Leverkusen ikija katika sita bora na sasa hivi inajizatiti kubaki katika nafasi hizo za sita bora, nne bora. Na haya ni matokeo ambayo ningeweza kusema ni mazuri kwa pale ambapo walianzia na idadi ya wachezaji wazuri ambao waliondoka timu hii na kwenda kujiunga na timu nyingine. Kwa hiyo kocha wa Leverkusen amekuwa na kibarua cha kuitengeneza timu, iko katika kipindi cha mpito manake, na anapata matokeo kwa sababu ameitoa chini kabisa na sasa ameingiza katika sita bora na anang'ang'ana hapo katika nne bora, kwa maana kwamba huenda moja kwa moja akafuzu kwa mashindano ya kombe la mabingwa Ulaya Champions msimu ujao. Nadhani Bayer Leverkusen kwa kasi hii na jinsi ambavyo vijana hawa ambao wamekuja wadogo wadogo wenye umri mdogo chipukizi, nao wakiendelea vivyo hivyo, watakuwa miongoni mwa zile timu za Bundesliga ambazo zinaisakama Bayern Munich, mbali bila shaka na RB Leipzig pamoja na VfB Stuttgart. Shitera.
Tukilijikunja jamvi hili la tathmini ya Bundesliga, labda timu ambayo inafuatia kwenye msururu wa Bundesliga ni Leipzig na ya tatu nafikiri ni Stuttgart kama sitakosea. Labda Borussia Dortmund ilichapwa na Bayern Munich.
Borussia Dortmund.
Labda kuna uwezekano kwamba Leipzig ikaisimamisha Bayern Munich kulingana na mchezo ambao pia wao wanaonyesha.
Uwezekano upo, lakini itategemea sana matokeo ya mechi nyingine ambazo Bayern Munich wanacheza dhidi ya timu nyingine ambazo zinashiriki Bundesliga msimu huu. Kwa nguvu walio nayo Bayern Munich, tunahitaji kusubiri ni timu ipi ambayo itakuwa ya kwanza kuikwamisha Bayern, watoke lau sare ama waipige Bayern. Na hiki kitu kwa sasa hivi kwa hapa tulipofikia, naona uwezekano ni finyu sana, ni mdogo sana. Na anasema hivyo kwa sababu Bayern wamepata ile ari iliyokuwa nayo Bayer Leverkusen msimu ule mwingine uliopita, wakati waliposhinda ligi kwa kushinda mechi zote mfululizo. Na wao Bayern wamekuja na ukali huo na moto huo, wanataka kushinda ligi kwa kushinda mechi zote 34 pasipo kupata sare, bali wanataka tu ushindi. Na hili jambo wanaweza wakalifanya kwa vile ambavyo wameonyesha sasa hivi. Mechi 9 wameshinda zote, hakuna sare yoyote. Na kwa kasi hii basi RB Leipzig ambao wao walipigwa 6-0 na Bayern mechi yao ya kwanza, wanaweza kupata shida sana kuweza kuikaribia Bayern na kuisakama kwa mbinu ambazo Bayern wanazifanya timu nyingine pinzani, na kila wakati wanajihakikishia ushindi. RB Leipzig inabidi wapambane sana na kuziba huo mwanya wa alama 5 kwanza, halafu kuanzia hapo sasa ndio tuanze sasa kuona mnyukano kati ya Bayern Munich na RB Leipzig, ni ipi kati ya hizo mbili ambayo itaibuka kidedea na kupita mbele katika msimu huu wa Bundesliga. Shitera.
Mechi kubwa sana juma hili, PSG mabingwa watetezi wa kombe la Champions League na Bayern Munich. Utabiri wako na tathmini?
Kwa sasa hivi kwa hapa tulipofikia, hizi ni timu mbili ambazo zimeonyesha uwezo mkubwa sana. PSG katika Ligue 1 nchini Ufaransa na Bayern Munich katika Bundesliga. Hii mechi itakuwa ngumu sana kwa Bayern Munich kwa sababu pressure itakuwa kwao, ukizingatia kwamba wanacheza dhidi ya mabingwa watetezi. Lakini nawapa fursa nzuri ya kuweza kupata ushindi, na fursa wanayo kabisa, wanaweza kupata ushindi, ila wawe makini sana kwa sababu ya jinsi ambavyo PSG wanacheza. Hii ni timu ambayo ni hatari sana katika safu zote, ulinzi, safu ya kati na safu ya ushambuliaji. Nadhani Bayern Munich wanatakiwa wawe macho sana ili kuweza kupata ushindi dhidi ya timu ambayo ni kali sana kwa sasa hivi katika mashindano haya ya Ulaya. Fursa wanayo, lakini wakitetereka kidogo tu basi wanapoteza pambano hili. Shitera.
Labda ikiwa PSG watawapiku Bayern Munich, watakuwa wamewapa wapinzani wake mbinu, labda mahali pa kupenyea Bayern Munich.
Na kama PSG wataishinda Bayern Munich, nafikiri huo ndio utakuwa ni mwanzo sasa wa kuanza kuona timu ikiparaganyika kisaikolojia. Bayern inaweza ikapata shida na tunaweza kuanza kuona athari katika mashindano mengine ya ligi ya mabingwa Champions League, na pia vile vile athari hizi zikaonekana pia katika ligi ya Bundesliga, kwa maana kwamba morali ushuke na halafu wachezaji waanze kuparaganyika kisaikolojia. Miguu sasa iwe haina mafungamano na akili. Na unajua mpira bwana ni mchezo wa nguvu, lakini vile vile unatakiwa utumie akili. Shitera.
Asante sana Charo, bila shaka umetupa tathmini ambayo imejaa wosia kweli kweli. Upande huu wa studio sina la ziada ila kumwaga mwenzangu Charo kutoka Bonn, Ujerumani, na kurudisha moja kwa moja hadi kwake Isaac Swila.
Thank you, Steve. From Bonn, Germany, we cross over to England. Of course, there are lots of matches there. Chelsea picking a hard-fought